Septemba 29 ya kila mwaka kumekuwa na maadhimisho ya siku ya moyo duniani. Leo tumetembelea taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hapa jijini Dar es Salaam na tunaangazia magonjwa ya moyo kwa watoto. Pembeni yangu niko na Dr. Sulende Kuboja. Dokta, naomba kufahamu nini hasa kinasababisha magonjwa ya moyo kwa watoto?
Magonjwa ya moyo kwa watoto ziko visababishi vingi, lakini kwa sehemu kubwa karibu 90% ni hitilafu kutokana na kuzaliwa. Kwa hiyo kiungo cha viungo kama viungo vingine mwilini, moyo ni moja ya viungo vya mwili, kwa vinapata hitilafu. Na ukiacha ubongo, moyo ni unasema ni namba 2 katika kupata hitilafu katika vitu vya kuzaliwa. Ubongo inawezekana isionekane sana kwa sababu wengi ni hawa ni wanaweza kuwa ni watoto ambao wanatoka labda na hitilafu, wengine wanafariki, anafia tumboni au nini. Lakini moyo wengine wanasababu wanakuja matatizo ya moyo. Lakini kwa hiyo visababishi kwa sehemu kubwa iwe haya ni vitu ambavyo ni hitilafu ambazo huwezi kujua hasa. Lakini zipo ambazo inasababishwa na magonjwa. Magonjwa yako aina nyingi, na hasa hizi magonjwa ya nasema viruses. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa huwezi kujua, lakini kinachofuata ni magonjwa ya viruses. Na wengine anazaliwa yuko tu vizuri, hana shida, baadaye anapata maambukizo ya mfumo wa njia ya hewa au kwenye moyo, and then wanapata masababishi kwenye moyo wa mtoto.
Kwa kuwa umesema magonjwa mengi ni ya kuzaliwa, ni tahadhari zipi wazazi wanapaswa kuchukua hasa kina mama ambao ndio wanabeba ujauzito?
Ni swali zuri. Tahadhari hasa moja kubwa ni huwa natolea mfano wa unapotayarisha shamba, kwamba kabla hujaenda kuamua kwamba utaenda kupanda maharage au nini, unaangalia shamba liko vizuri, unaweka mbolea, unatayarisha kipindi cha mvua ndio unapanda. Kwa hiyo ya kwanza kikubwa ambacho na sasa hivi inabidi wote tukipigie mbiu ni kwamba kabla tujaamua kufunga ndoa na kupata mtoto lazima tuwe tuna afya njema. Kwa hiyo medical check up, tuenda kwenye hospitalini kufanywa uchunguzi wa afya zetu kabla ya kujaingia kwenye kuamua kupata mtoto au kwenye ndoa, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo litakuepesha mambo mengi. Wengi sasa hivi wanafikiria tu anapima ni HIV basi, lakini hapana. Ni vitu vingi. Kwa hiyo ukija unafanya medical check up, unawezekana una tatizo la moyo mwenyewe, utatibiwa vizuri, kunakuwa na dawa unakunywa. Kwa mfano kuna dawa nyingi za zenye kutibu magonjwa mengi mengi. Mfano mzuri ni magonjwa ya kifafa. Kuna dawa nyingi za magonjwa ya kifafa, kama mama anazitumia halafu akapata ujauzito, zinaweza kusababisha hitilafu kwenye mtoto akapata tatizo la moyo. Na dawa nyingi tu, ndio maana ukienda mahali kokote kwenye x-ray na nini, watamwambia mama ambaye ni mjamzito wa nini atoe taarifa mapema. Kwa hiyo kunywa dawa wakati ambapo hujui kama una ujauzito hapana, nayo sio vizuri.
Ni aina gani ya magonjwa ya moyo ambayo inawasumbua zaidi watoto?
Aina kubwa ziko mbili. Aina ya kwanza ni ile hitilafu kwenye mioyo, na hitilafu ya kwanza ni mashimo kwenye kuta za moyo. Chemba, moyo una chemba nne. Mbili zinaitwa ventricles na mbili zinaitwa atria. Kwa kunaweza mawasiliano katika chemba mbili zinaitwa atria au ventricles. Na vile vile inaweza kuwa ile milango ya moyo ina hitilafu katika kufunga na kufungua. Kwa hiyo inaweza kuwa kuna hasa ndio sehemu kubwa. And then sehemu ya pili ni magonjwa ambayo mtoto anazaliwa bila tatizo, lakini baadaye anapata maambukizo mafindo mafindo mfumo wa njia ya hewa. Kuna ugonjwa unaitwa rheumatic fever, unatusumbua sana katika nchi zinazoendelea hasa Afrika. Na hiyo ni namba 2 baada ya matatizo ya moyo. Na kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kuelimisha jamii na kukwepa. Hili la pili inawezekana kabisa kulikwepa, kwa sababu tukizingatia usafi, kuishi katika nyumba yenye mwanga safi, madirisha, ukala vizuri, tukaacha misongamano ya watu wengi sana, hiyo la namba 2 litapungua kwa kasi kubwa sana, naweza likaisha kwa kasi. Nchi zilizoendelea limeisha tu kwa sababu ya kuzingatia usafi wa hali ya juu pamoja na kukwepa mikusanyiko ya watu. Utaona katika kipindi hiki cha corona ambapo watoto shule zilifungwa na nini na vyuo, magonjwa mengi sana ya mfumo wa kuambukiza yali ni kama vile yalipotea kwenye jamii.
Kwa Tanzania hali ikoje ya ugonjwa wa moyo kwa watoto?
Kwa Tanzania hali ya ugonjwa wa moyo kwa watoto bado kwa sababu hizi huduma hazipatikani kiurahisi, na watoto wetu uzuri ni kwamba wengi wanazaliwa katika hospitali au senta au maana zahanati. Kwa hiyo tunawashauri watu wetu watoa huduma kwanza, mtoto asiishiwe tu ametoka amelia vizuri. Kwa hiyo wanamfanyia tena kumchunguza, unamsikiliza mapigo yake ya moyo ikoje, kuna vipimo vinaitwa pulse oximeter, unaangalia oxygen yake ikoje, yuko vizuri. Kwa mtoto aruhusiwe kutoka hospitalini anapokuwa yuko Vizuri kabisa, anaonyesha ana afya njema. Kwa sababu kipindi cha kuzaliwa pale ndio pale unaweza ukagundua kwamba kuna tatizo. Na pale akiletwa mapema na anaweza akafanyiwa tiba mapema. Akicheleweshwa mtoto anaweza akachelewa kupata tiba na akaja tayari ana hitilafu ambazo sio rahisi tena kuzirekebisha.
Wagonjwa mnaowapokea hapa hospitalini wengi wanatoka katika maeneo gani?
Kutoka Kagera mpaka Mtwara, Lindi, Kigoma, Moshi, Arusha, Mbeya, tunawapata wagonjwa wote kutoka hapa. Of course kuna center zetu ambazo kuna Mbeya Referral Hospital, kuna wagonjwa kutoka KCMC, kuna wagonjwa kutoka Bugando na hizo hospitali kubwa. Mara nyingi wanaanzia kule alafu ndo wanaletwa kwetu. Kwa mwisho wa siku hapa ndio center pekee ambayo tunaweza tukafanya hizi vipimo vya kizaidi na kufanya operation. Kwa wagonjwa ni wengi, tunaona wagonjwa karibu 30 kila siku ambao wanakuwa wametoka sehemu mbalimbali nchini. Na katika wale kuna wagonjwa ambao watahitaji kulazwa na kuna wagonjwa watahitaji kufanyiwa operation. Operation za moyo zinachukua muda mrefu, ni ya gari, zina demand mambo mengi. Kwa utaona zitafanyika moja au mbili kwa siku. Kwa namna hiyo, kwa namba ya wagonjwa sio rahisi sana kuipunguza. Na kumbuka wanazaliwa kila siku na kila siku. Kwa hiyo ni namba japokuwa unakuwa unapunguza, lakini namba inakuwa inaendelea pale pale. Na hii inayosema ya rheumatic fever inakuwepo, wagonjwa wanaambukizana mashuleni watoto. Mfumo wetu wa mashuleni watoto wanavokaa kukaa kwenye mabasi na nini kidogo haijakaa sawa, ndio maana inatuletea ile kuambukizana sana. Hasa sehemu tunaona hizi rheumatic fever, ugonjwa wa rheumatic tunaona zaidi hizi sehemu za wafugaji na nini, kidogo namba iko juu zaidi. Kukuta kutoka Arusha, Moshi kule unakuja hapa katikati Manyara, unakuja Singida, wagonjwa wengi sana wanatokea hiyo sehemu wenye rheumatic heart disease.
Kuelekea siku ya moyo hiyo tarehe 29, unatoa ujumbe gani kwa wazazi na wananchi wengine kwa ujumla?
Afya njema inaonekana unapokuwa una afya, na mara nyingi utamu wa afya njema utaugundua unapokuwa unaumwa. Kwa wengi hatulijui hili. Kwa hiyo na ushauri kwamba tufanye medical check up. Tusisubiri mtu anapoumwa ndio anaenda hospitalini. Kwa hiyo nafikiri iwe kama ni kama sijui nitumie neno gani, iwe kama ni asili yetu kuenda hospitalini kufanya check up. Usisubiri tu. Na mara nyingi na hasa akina mama wazazi, tusisubiri mama ana mimba miezi 6 ndio unatafuta daktari bingwa magonjwa, daktari bingwa akina mama. Hapana, utakuwa umechelewa. Kwa kabla ya mama kupata ujauzito, kabla hujaamua kufunga ndoa, kabla hujaamua kupata mtoto, ufanye medical check up.
Tukiwa hospitalini hapa tumekutana na mmoja wa mzazi ambaye amemleta mtoto wake hapa. Tunaomba tuambie tu uligunduaje kwamba mtoto wako ana tatizo la moyo?
Tatizo la moyo niligundua baada ya mtoto wangu kukosa pumzi ya kupumua kila wakati na bana. Mimi nilijua kama ni pumu. Baada ya hapo nikachukua uamuzi wa kumpeleka hospitali. Kumpeleka hospitali akasema kwamba huyu bwana ana tatizo la moyo, ni hilo hapo. Lakini mwanzo nilikuwa nafikiri kama ni pumu vile. Kwa hiyo nilikuwa najua mambo ya pumu tu. Nilikuwa sijui kama ni moyo.
Kwa sasa hivi unatoa wito gani kwa wazazi wengine wenye watoto ambao wana matatizo ya moyo?
Mimi ni ombi langu kwamba wazazi tusiwe wazembe kwa watoto. Tumeona mtoto anapoumwa anakimbilia hospitali ukapata ushauri.
Kwa mujibu wa Dr. Kuboja, wagonjwa wengi wanafika hospitali kwa kuchelewa na hivyo matatizo ya watoto yanakuwa yameshakuwa. Ni jukumu lako mzazi kumtazama mtoto wake na kufuatilia afya yake mara kwa mara. Jina langu ni Recho Chizoza.